Uko sawa sawa,
Nikiita msemaji wa mashindano haya ya CAF niko vizuri?
umepatia.
Nikisema msemaji pekee kutoka Afrika Mashariki na Kati kuifikisha Simba fainali nitakuwa niko vizuri?
You are very right, haujakosea.
Nini nimeacha hapo? Sijaacha kitu.
Wewe ndio wale watu ambao wanaga baya.
Sina gabaya. Turudi bosi wangu. Kwa namna ambavyo mechi ya kwanza ilikuwa, ushindi nyumbani, tumekuja ugenini, tumepata suluhu na kwenda fainali.
Zanzibar nilikwambia Simba anacheza fainali, na nikakwambia watu wote ambao wanamshukia Jean Charles Ahoua, goli lake ndilo ambalo litatupeleka fainali.
Ndio.
Kwa hiyo watu watunze maneno. Wakati tunaondoka Dar es Salaam nikakwambia nenda kawaambie mataifa yote, nenda kawaambie ulimwengu mzima, nenda kaziambie sayari zote, nenda kawaambie majini na watu, Simba anakwenda fainali safari hii. Niliamini katika ubora wa timu yetu, niliamini katika maandalizi yetu, niliamini katika morali na motisha, niliamini kwenye kila kitu, na niliamini kwa Mwenyezi Mungu, hii hatotuacha tuishie nusu fainali. Kila kitu kimekwenda vizuri.
Mheshimiwa Waziri, mambo mazuri eh? Sawa.
Kweli nilimwambia huyu hii. Sasa Ahmed, hii sio tena sijui tunatoboa tunavuka. Hii tunachukua.
Hili tunachukua.
Hii tunafanya nini? Tunachukua.
Sawa Mheshimiwa Waziri.
Tukutane Morocco.
Tukutane Morocco.
Sawa, semaje?
Nilikuwa na imani na kila kitu kiko upande wetu, na imani yangu na imani ya wanasimba imetulipa, na leo tumeingia fainali. Kusema kweli, wachezaji wa Simba tuna kila sababu ya kuwapongeza kwa kazi kubwa ambayo wameifanya. Haikuwa rahisi hata kidogo. Safari yetu ilikuwa ni nzito kweli kweli, kama ya Wanaisraeli kutoka Misri kwenda Palestina. Katikati walikutana na majanga mengi kweli kweli, mpaka wakaanza kumlaumu Musa, mbona hautufikishi tunakoenda? Sijui umeelewa eh? Wakafika sehemu wakakutana kuna bahari, alafu watu wanakuja nyuma na mapanga huko, wanamwambia Musa, umetuchocha Musa. Ndio safari ya Simba Sports Club. Ilikuwa safari nzito kweli kweli, lakini wachezaji wetu wamepambana na hatimaye tumefika hatua ya fainali. Hii ni hatua ambayo tumeisubiri kwa muda mrefu sana. Mara ya mwisho Simba kucheza fainali ni mwaka 1993. Tukasema hiyo ni historia ya klabu, sio historia yetu sisi. Twendeni wana Simba tukaandike historia yetu, tukaandike historia ya mwaka 2025, tukaandike historia ambayo watu wa miaka 90, watu wa miaka 2000 watajivunia historia. Tayari tuna robo fainali nyingi, tumeshajifunza vya kutosha. Stellenbosch sio aina ya mpinzani ya kutuzuia sisi kwenda fainali. Tumefanikiwa, tumefika fainali. Na sisi kwetu Simba hatujafika fainali kwa wauwa. Sisi tumefika fainali kwa process. Unajua kuna tofauti ya vitu viwili. Kuna tofauti ya mafanikio na maendeleo. Mafanikio ni uwa, yani kama vile kupata hela ya kubeti, hapo unakuwa umepata mafanikio, lakini maendeleo ni mchakato.
Taratibu.
Nikatize kidogo. Vipi?
Gari shawaka hapo.
Basi mimi nikuache uje. Nikuache.
Unanitingisha. Vero!
Bwana naye mtu dume huyu ujue.
Huyu bwana
Huyu.
asilia.
Njoo muulize bosi wako hapo kama unaweza. Muulize. Muulize.
Ripota wa zamu, naitwa mtumishi wa Mungu Rabi Hume. Saa ngapi utaipost?
Sasa hivi ndo nataka kupost hiyo picha yangu, ndo naitegemea.
Basi mheshimiwa anakupa
Sawa. Hapa Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma anasalimiana na hoji mimi leo. Sasa
Piga picha la kafu. Kuna picha moja baada ya kuiposti nikajua tayari tumeenda fainali. Ngoja nikuoneshe.
Muoneshe.
Mimi najuaga alama za fainali, alama za ushindi. Kuonesha.
Simba hii hapa ingia.
Hii hapa. Ulipoposti Shaba akatoa macho hivi. Nikajua hii fainali.
Ngoja. Picha hii hapa hii. Hii hapa hii. Hii picha hii hapa hii.
Mwekee semaje hapa? Ielezee picha sasa,
Ulivyopiga picha hiyo na ukaiposti, nikasema Simba tumekwenda fainali.
Ehe. Ehe. Finali. Ehe.
Shaba ukimwona ametoa macho namna hii, tumeenda fainali baba.
Na hii. Kwa Shabalala. Huyu hapa. Huyu hapa. Hebu mwambie.
Naomba picha nchi tu.
Ngoja Biko.
Biko na Biko wazungumziaje ushindi wa Simba?
Ngoja. Nchi imefurahi.
Ngoja Rabi, ngoja. Ehe, ulivyoona? Simama hapa Rabi. Kwa sisa naye njoo.
Nilivyoona umetoa macho namna hii, hii picha imepigwa ukapostiwa, nikajua tayari tumeenda fainali.
Ehe. Ehe. Ehe.
Mara zote ukitoaga macho na ukivimbisha mashavu namna hii, baba tunafanikiwa, baba tunafanikiwa. Kwa nilivyoona hii pressure ikashuka, nikatulia, nikasema fainali tumeenda.
Ehe.
Kwa hiyo unataka kuniambiaje kuhusu finali?
Ukitoa macho namna hii tena, baba tunachukua.
Eh bwana, semaje tuendelee. Finali watu wanafika kwa process. Unaanza
Swali langu hajanijibu.
Sijalia.
Kwa nini haujalia leo?
Sijalia.
ehe.
Tayari nimeshakuwa na moyo mkomavu.
Au baada ya kuona picha?
Baada sasa picha ile ilipostiwa dakika 82 nikajua tayari.
Ehe.
Afu hii haikuwa na pressure kubwa kama robo finali. Robo finali ilikuwa nzito baba.
Sahihi kabisa. Mungu mwema, tumefuzu.
Tumefika finali. Semaje, finali inafika kwa process. Kwa maana tumeanza, tumeishia hapo hatua za awali, tukaja makundi, robo finali, mpaka tumeenda finali.
Yes, Simba tumepata maendeleo. Kuna tofauti ya mafanikio na maendeleo. Mafanikio ndio ile umeenda, umefika, alafu inakuwa ni ngumu kurudia hayo mafanikio kwa sababu hata ujue wewe mwenyewe umefikaje. Simba tumekuwa na maendeleo. Tunacheza robo, robo, robo. Zile robo zilikuwa zinatujengea confidence, zile robo zilikuwa zinatujengea uzoefu, zile robo zilikuwa zinatujengea hali ya kujiamini. Kumbuka robo finali moja kama hii na Orlando, tumeshinda bao moja nyumbani, lakini tukaenda ugenini tukashindwa kushikilia bomba. Kwa hiyo sasa baada ya kupata ile experience namna gani ya kushikilia bomba, leo imetusaidia tumekwenda finali. Kwa hiyo sisi timu yetu ukiangalia mchakato wake ni mchakato ambao umeenda kwa stage kwa stage na hatimaye leo, na tulikuwa tunawaambia watu msichoke kuisupport Simba yenu pamoja na kuishia hatua ya robo finali. Liko jambo kubwa ambalo tunalitengeneza na tumefikia. Tuna kila sababu ya kuwashukuru wachezaji wetu. Hawa wachezaji wataendelea kukumbukwa vizazi na vizazi. Hii leo Simba tunaikumbuka historia ya mwaka 93. Hawa wataendelea kukumbukwa, maana baada ya miaka mingi, takriban miaka 32, wanakuja kuipeleka tena Simba hatua ya fainali. Wanastahili pongezi. Kila mchezaji wa Simba ambaye ameshiriki kuvaa jezi ya Simba msimu huu wanastahili hiyo pongezi. Lakini kwa kipekee kabisa anastahili kupongezwa na kushukuriwa mwekezaji na rais wa klabu ya Simba. Maamuzi aliyoyafanya mwanzoni mwa msimu kabisa kuamua kurejea mwenyewe info kwenye usimamizi na uendeshaji wa timu imeleta mafanikio makubwa, na leo tumekwenda kucheza fainali. Lakini unaweza vipi kuyatenganisha haya mafanikio na uimara wa Murtaza Ali Mangungu? Amefanya kazi kubwa vibaya mno leo hii kuifikisha Simba hapa. Lakini wapo wajumbe wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club ambao hawa msimu huu wakati wanaanza walijifungia pamoja, wakasema sasa tuipeleke Simba next level. Tunaanzaje? Leta watu wa maana hapo, wape mikataba mizuri, wape maisha mazuri, wafanye kazi yao. Leo tunakula matunda.
Tunakula nje. Semaje, kulikuwa na vimaneno maneno tukisema kuhusu michuano ya kafu, kuna vipicha vinatumwa tumwa, si medali, si nini, si nini, si nini. Tumefika na sisi hapo.
Mpaka hapa tuna uhakika wa medali, lakini hatutaki kuishia hapo.
Tumeua kwanza si vipicha vya tumeua.
Medali pekee ambazo wataturingishia nazo labda za muungano
Tunazo msimu uliopita tumechukua.
tunazo,
Tunazo.
Labda kadi za harusi.
Medali za muungano tunazo.
Na wewe unawaza ubingwa, unawaza fainali, mimi mwenzio nawaza Super Cup na Mamelodi Sundowns Qatar yo.
Nasikia raha. Unasema kweli? Kwa kule Mamelodi anachukua, siku tunachukua.
Mimi mwenzio naiwaza Mamelodi Sundowns kwenye Super Cup.
Abu Dhabi hiyo kaka.
Wewe bana wewe. Nilikwambiaje nikiwa Zanzibar?
Uliniambia tunaenda finali, nikatangazie umma Simba inatinga finali.
Nimekwambiaje wakati tunaondoka Dar es Salaam? Tunakwenda kucheza Super Cup sisi na Mamelodi Sundowns.
Tumemaliza hilo.
Tumemaliza.
Tunaangalia mbali.
Bwana semaji, tumalizie kwa hapa. Mashabiki wametusapoti kuanzia mechi ya kwanza hadi ya mwisho. Na hii leo kama tupo nyumbani hapa Afrika ya Kusini, kumbe tupo ugenini.
Bane, kwanza watu wa Durban wametisha sana.
Ndio.
Sana sana sana.
Ndio.
Wamekuja kwa wingi pamoja na sintofahamu iliyotokea, lakini wamefanikiwa.
Ndio.
Lakini kiujumla tunawapongeza na kuwashukuru mashabiki wote wa Simba. Wa hapa Afrika Kusini wamefanikiwa, wamekuja. Lakini kama haitoshi, mashabiki ambao wamefunga safari all the way kutoka Dar es Salaam, kutoka Tanzania, hawa nao tunawashukuru sana, wametupa support kubwa mno. Tulisema hawa, hii timu hapa ni wakuja, lazima tuoneshe kama sisi ni continental football team. Sisi ni timu ya Afrika hii. Popote tunapokwenda tuna watu wetu. Na kweli leo wameona Nyomi imekuja, wale wote ni mashabiki wa Simba na wameipeleka Simba yao. Durban imetisha sana.
Bwana, tukirudi nyumbani pale Dar es Salaam tukishuka kama tunaaga nani au tunarudi kifua mbele?
Kaka, tuna fainali. Tutatimwilika Goma pale, hatari sana. Niwaite King Faida, niwaite Super Hamasa, niwaite Malaika Band, Malaika Band.
Moja, mbili, tatu.
Tukutane pale kwenye airport yetu, tucheze ngoma sana ya fainali.
Benjamin Mkapa. Ndio. Tunafika finali kesho, tunafika saa ngapi nyumbani?
Ratiba tutawajulisha.
Hiyo tutawajulisha.
Lakini wana Simba waje walaki wachezaji wao.
Kama mtu anaumia Dar es Salaam ahame.
Kwanza wako Pemba.
Wapo.
Tupo.